Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Abu Dardai. Ikiwa leo tunamsoma Umairu ibn Malik al-Khazraji kwa almaarufu akiitwa Abu Dardai. Kana Abu Dardai yadfa'u anhu dunya birahataini wasadri. Kana Abu Dardai, alikuwa huyu Abu Dardai yadfa'u anhu dunya, anaisukuma kuiondosha kwake dunia, birahataini, kwa vitumbo vya vitanga vya mikono miwili, wasadri, na moyo wake, kwa maana kifua ndakusudiwa moyo. Raha ni hizi katikati hii ya vitanga hii kwenye kishimo shimo, hii ndio raha. Nahadha Umair bin Malik al-Khazraji, maneno yake alikuwa anasema Abdurrahman ibn Auf. Nahadha Umair bin Abd Malik al-Khazraji, aliamka huyu bwana Umair bin Malik al-Khazraji ambao almaarufu Abu Dardai, almukanna bi Abi Dardai, aliopewa jina la fumbo bi Abi Dardai, min naumihi, kutoka usingizini kwake, mubakira, mapema mno, asubuhi mapema mno. Wa madha, na akaenda, ila sanamihi, katika sanamu lake, alladhi, sanamu ambalo nasabahu, alioliweka na kulisimika, fi ashrafi makanin min baitihi, katika sehemu nzuri mno katika sehemu ya nyumba yake. Fahayahu, analiamkia kama tulivyoona kwa ule nani Amr bin Jamuh, Wadhammakhahu, na analipaka mafuta, dahna yadhinu. Wadhammakhahu, analipakaza mafuta, bi anfasi ma hawahu, kwa manukato yene thamani kubwa, ma hawahu, aliyoyakusanya na kuyaweka, matjaruhu, katika duka lake, alkabiru, kubwa, minatibi, alikuwa akiuzia manukato, yani alikuwa na duka kubwa la kuuza uturi, perfume. Thumma alqa alayhi, kisha sanamu lake akalivisha juu yake thauban jadida, nguo mpya, min fakhiri alhariri, kutokana na nguo za fahari kabisa za hariri. Ahadahu ilayhi, aliletewa kama zawadi yeye, bil amsi, jana, ahadu, na mmoja, tujari alqadimina, wafanyabiashara waliokuja, alaihi, kwake, min alyamani, kutoka Yaman. Nguo walikuwa na Warabu wa Maka walikuwa nguo wanazitoa huko Yemen, walikuwa hamna nguo. Nguo nyingi sana walikuwa wanavaa, wanavalishwa na nchi ya Yemen. Walamma irtafaat ash-shamsu, lilipopanda jua, ghadara, aliondoka Abu Dardai manzilahu, Abu Dardai nyumbani kwake, mutawajjiha ila matjarihi, kuelekea katika duka lake la biashara ya uturi. Fa idha shawari'u, ghafla, katika mabarabara na manjia Yathriba ya pale Madina, waturukatuha, na vichochoro vyake, tadhiqu, vimedhikika, Biatbai Muhammadin, kwa wafasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahum, hali ya kuwa wao wafuasi wa Muhammad, aiduna min Badri, wakiwa ndio wanarejea kutoka katika vita vya Badri. Wa amamahum, na mbele yao, afwajul asra, wana makundi na mawimbi makubwa kabisa ya mateka, min Quraish, wa Kiquraish, wanaotokana na Makuraish. Fazwarra anhum, akawatazama kwa dharau, kisha akageuka pembeni, kama kule tulivyosoma katika kisa cha Baraa bin Malik, fazwarra anhu izwirara. Nakumbuka ile maneno. Mtu unamtazama kisha unageuka upande, yani mtu ndicho unatazama, unapiga jicho mara moja, afu kwa dharau unageuka utazame tena. Ndio yeye alivyofanya, fazwarra anhum, akadharau, kwa maana alitizama moja, akadharau, akageuza uso pembeni. Lakini yeye malabitha, hakuchukua muda mrefu, an aqbala ala fatan minhum, alimfata kijana miongoni mwa hao waliotoka Badri, yantami, anaojinasibisha ila al-Khazraji, katika kabila la Khazraj. Wasaalahu, akamuuliza na Abdillahi bin Rawaha, jamaa yake Abdillahi bin Rawaha, akimuuliza kuhusiana na Abdullahi bin Rawaha, vipi huko? Maana huyu Abu Darda alikuwa na jamaa yake Abdullah bin Rawaha, yeye alikuwa ni Muislamu, alisilimu. Faqala lahu alfata alkhazraji, kijana wa kabila la Kikhazraji akasema akimsifia, laqad abla fil ma'rakati akrama albalai. Ah, wallahi huyo unamuulizia jamaa yako Abdullah bin Rawaha kafanya mashambulizi makali katika vita yenye heshima kubwa, mashambulizi hayo akrama albala. Laqad abla, kashambulia, kaonesha ubingwa, ushujaa huko, fil maarakati, katika vita hivyo vya Badri, akrama albala, yani mashambulizi ya maana. Waada salima, na amerudi salama, ghanima, tena akiwa amebeba ngawira. Watamanahu, akamtuliza alaihi, juu yake, kwa sababu alikuwa na wasiwasi, labda si rafiki yangu bwana amekufa. Walam yastaghrib alfata, hakushangaa yule kijana, suala Abi Dardai, kuuliza kwa Abi Dardai an Abdillahi bin Rawaha, kumhusu Abdillahi bin Rawaha. Kwa nini? Lima kana ya'lamu nnasu jamia, kwa yale waliokuwa wakiyatambua watu wote, min awasiri al-ukhuwa, kutokana na mafungamano ya undugu, allati, mafungamano ambayo kanat, yaliyokuwa tarbitu bainahuma, yemewafungamanisha baina ya watu hawa wawili, Abu Dardai na Abdullah ibn Rawaha. Dhalika, kwa hilo, lianna Aba Dardai, kwani hakika Aba Dardai wa Abdullahi bin Rawaha kana mutakhiyaini, walikuwa ni ndugu wawili, wametengeneza undugu wao fil jahiliya, kabla ya Uislamu. Falamma jaa alislamu, upindi ulipokuja Uislamu, itanakahu ibn Rawaha, Abdullah ibn Rawaha yeye akaupokea Uislamu. Wa a'rada anhu Abu Dardai, Abu Dardai akaupuza, kwamba akasema mimi siingii huko. Lakini dhalik, lakini hilo lam yaqta ma baina arrajulaini, halikukata yale yaliyopo baina ya ndugu hawa wawili, min wathiqi alawasiri, kutokana na mafungamano mazito walionayo. Idh, kwa vile dhalla Abdullah ibn Rawaha, aliendelea huyo Abdullah ibn Rawaha yataahadu Aba Dardai biziara, alizoea kwa Abu Dardai kumtembelea, wayadauhu, na kumlingania ila lislami, katika Uislamu, wayuraghibuhu fihi, na kumtamanisha kumpendezeshea kwamba Uislamu jambo zuri. Lakini bado wayasafu ala kulli yaumin, alikuwa akimhuzunikia, akipata huzuni kumhuzunikia jamaa yake kila siku, Yamdhin, inayopita, min umri, katika umri wake, wa huwa mushrikun, hali ya kuwa yeye ni mshirikina. Wasala Abu Dardai, Abu Dardai akafika ila matjarihi, katika biashara yake, duka lake la uturi. Watarabbaa, na akakaa ala kursiyihi alali, juu ya kiti chake kilichokuwa kirefu kimenyanyuka juu. Wajala yabiu wa yashtari, akawa anauza na kununua. Wayamuru ghilmanahu wayanhahum, na akiwaamrisha vijana wake watumishi wake, fanya vile, acha hicho, toa hiyo bidhaa hapo, weka huku, kama ilivyo jambo la watu wa dukani. Wa huwa la ya'lamu shay'a, na yeye hajui chochote Abu Dardai, mimma yajri fi manzilihi, katika anayoendelea na kupita nyumbani kwake. Fa fi dhalika alwaqti, katika wakati huo, kana Abdullah bin Rawaha, alikuwa Abdullah bin Rawaha yamdhi ila baiti sahibihi, akienda katika nyumba ya rafiki yake Abi Dardai. Waqad azama ala amrin, alikuwa amenuia jambo. Falamma balagha albaita, pindi alipofika katika nyumba ya Abu Darda, raa babahu maftuha, akaona mlango wake uko wazi. Wa absara, na akamuona umma Dardai, mama Dardai, fi finaihi, katika katikati ya ua wa nyumba yake. Faqala, akasema salamu alayka ya amatallah. Faqalat, akasema wa alayka salam ya akha Abi Darda, amani juu yako e ndugu Abu Darda. Faqala Abdullah bin Rawaha akasema aina Abu Dardai, yuko wapi Abu Dardai? Faqalat, mama yule akasema dhahaba ila matjarihi, kaenda katika duka lake. Wala yalbathu an yauda, lakini hatokawia kurudi. Wala yalbathu an yauda, hatokawia kurudi. Faqala ataadhanin, je, unanipa ruksa ya kuingia? Faqalat, akasema ala rahbi wassaa, karibu na nafasi, yani ingia kwa nafasi, akamkaribisha. Wa afsahati lahu tariqa, akamwachia njia. Wa madhat ila hujuratiha, akaenda paka katika chumba chake. Wanshaghalat anhu, wa madhat, yule mama akaenda ila hujuratiha, katika chumba chake. Wanshaghalat anhu biislahi sha'ni baitiha, akaendelea kushughulika kutokana na kutengeneza nyumba yake kama ilivyo wakina mama, wariayati atfaliha, na kuangalia angalia, kuwachunga chunga watoto wake kama kuwaogesha au nini namna kama hiyo. Dakhala Abdullah bin Rawahata ila alhujra, aliingia Abdullah paka katika chumba allati, chumba ambacho wadaa fiha Abu Dardai sanamahu, amemuweka Abu Dardai sanamu wake. Wa akhraja qadduma, na akatoa shoka, kumbe alienda na shoka. Wa akhraja qadduma ahdharahu mahu, akaitoa shoka ambayo aliokuwa amekwenda nayo. Lakini qadduma kwa kweli sio shoka, shoka ni fa'sun, sawa. Hii tunaita tezo, si mnakajua kale katezo kadogo kale ndio kanaitwa kaduma kale. Wamala ala sanami, akaliendea lile salam. Wajala yuqatti'ahu bih, akaanza kulikata lile sanamu kwa ile kashoka kale kadogo katezo. Wa huwa yaqulu, akiwa yuko anasema ala kullu ma yud'a, ala, sikiliza, kila kinachoabudiwa ma'allahi, pamoja na Allah, batilun, nicho kitu ni batil. Ala kullu ma yud'a ma'allahi batil, akiwa anasema hivyo. Falamma faragha min taqti'ihi, pindi alipomaliza kukikatakata kisanamu kile, ghadara albaita, hapo aliondoka katika nyumba. Mama Abu Dardai amemaliza kufanya shughuli zake, dakhalat, akaingia Ummu Dardai ila hujra, kwende kile chumba allati fiha sanamu, ambayo ndio iko sanamu. Fasuiqat hina raatuhu, basi alizimia pindi alipoona sanamule. Kad ghada, amekuwa ajidhadha, vipande vipande vidogo vidogo. Wawajadat, na akamkuta sanamu ashlaahu, viungo vyake, mubatharatan ala al-ardhi, ni vyenye kutapakaa katika ardhi. Wajaalat, akawa yule mama taltimu khaddaiha, akijipiga makofi katika mashavu yake, wahia taqulu, akiwa anasema ahlaktani ya ibna Rawaha, umeniangamiza ewe mtoto wa Rawaha. Ahlaktani ya ibna Rawaha, umeniangamiza ewe mtoto wa Rawaha. Lam yamdhi ghairu qalilin, haikupita isipokuwa muda mdogo. Hatta ada Abu Dardai ila manzilihi, Abu Dardai akarudi nyumbani kwake. Faraa mraatahu, akamuona mkewe, jalisatan, ni mwenye kukaa, inda babi hujra, kwenye mbele ya mlango wa kile chumba, allati fiha sanamu, ambayo yuko sanamu. Wa hiya tabiki, na mama ule akilia, watanshidu, na kutoa sauti ile ya kwiku ya kulia. Wa alamatu lkhawfi, na alama ya hofu, minhu, kwake, baada ikadhihirika, ala wajhiha, katika uso wake. Faqala, akasema, ma sha'anuki, una nini wewe? Qalat, akasema, akhuka Abdullah bin Rawaha, ni ndugu yako Abdullah bin Rawaha, jaana, ametuijia sisi, fi ghaibatika, pale ulipokuwa haupo, wasanaa, na akafanya, bisanamika, kwa sanamu wako huyu, matara, aya uyaonayo. Fanadhara ila sanami, akamtazama yule sanamu, fawajadahu hutama, akamkuta ni vipande vipande, kasambaa. Fastashata ghadaba, tumeshasema nani akapandisha harufu ya hasira, kwa maana akachukia sana, kama anaungua vile. Wahamma an ya'thara lahu, akanuia kwenda kumlipiza kisasi, kwa nini amemuua Mungu wake, na yeye aende akamkate mapanga jamaa yake. Lakinahu, lakini yeye, ma labitha qalilan, hakukaa ila muda mchache, hatta hadaat thairatuhu, mpaka zikatulizana zile hasira zake za kulipiza kisasi. Wasakata anhu ghadabuhu, hasira na zenyewe zikashuka, akatulia. Fafakkara, akafikiri, fima hadatha, katika kilichotokea. Thumma qala, kisha akasema, lau kana fi hadha sanami khairun, lau ingelikuwa kwa huyu sanamu kuna kheri, la dafaa aladha an nafsihi, angejitetea yeye mwenyewe nafsi yake kuzuia mashambulizi yaliyomjia, zile kero. Sasa mbona kama ni Mungu, mbona hajaweza kujisaidia? Anakatwakatwa vipande kama vya chips hivi. Thumma ntalaqa min tawihi, kisha akaondoka muda ule ule, ila Abdullah bin Rawaha, kwenda kwa Abdullah bin Rawaha, wa madhaya ma, na wakaenda pamoja ila rasulillahi, kwa Mtume sallam, wa a'lana dukhulahu, na akatangaza kuingia kwake, fi dinillah, katika dini ya Allah. Fakana akhira ahli hayyihi, na ndio alikuwa mtu wa mwisho katika mtaa wake Islama kusilimu. Sawa. Ikiwa mnaona anaenda haraka haraka, mtu kuna maneno yamemwacha, mnaniambia narudi. Niongezee maji hapa. Asalamu bwana. Amana Abu Dardai mundhu lahdhati alula, aliamini Abu Dardai toka hatua ya mwanzo, billahi wa rasulihi, kumwamini Mungu na mtume wake, imanan, kwa imani, khalata, imani iliyochanganyikana, kulla dharratin, na kila tembe tembe, fi kianihi, ndani ya mwili wake. Kiani yani ndani, katika nyama huko, mifupa wapi. Wanadima, na alijuta, nadaman kabira, kujuta kukubwa, ala ma fatahu min khairin, juu ya yote ambaye yaliyompita katika ya kheri. Wa adraka idraka namiqa, na aliyachapukia kuyawahi kuliko kwa undani kabisa, ma yote ambayo sabakahu ilaihi, yaliyomtangulia na kumpita yeye. Ashabuhu, masahaba zake, min fiqhi lidinillah, katika kujifunza dini ya Mwenyezi Mungu, wa hifdhi likitabillah, na kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa ibadatin, na ibada mbalimbali, wa taqwa, na ucha Mungu. Dakharuhuma, walioweka, lianfusihim, kwa ajili ya nafsi yao, nafsi zao, inda Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faazama, akanuia, ala an yastadrika, juu ya kwamba achapkie kuwai, mafatahu, yale yaliyompita, biljuhdi jahidi, kwa juhudi ya mpambanaji, wa an yuwasila, na aunganishe, kalala laili, kwa tabu za usiku, bikalali nahari, na kwa tabu za mchana, hata yalhaka birakbi, ili akutane na ule msafara uliomtangulia, wayataqaddama alaihi, na autangulie mbele. Na wenzangu wamenipita kwenye kheri nyingi. Sasa hapa tabu za usiku na mchana lazima nishughulike nazo, nizivumilie ili nifike katika kheri. Fansarafa ila alibadati, akajikita, kwa maana akajipeleka katika ibada, insirafa mutabattili, kwa yani ile kujipeleka kwa mwenye kukata dunia, almunqati ani dunia, almunsarifu ila Allah, aliyokata kabisa mawasiliano na dunia na kujipeleka kwa Allah. Watabattala ilaihi tabitila, kuna aya inasema hivyo. Wa aqbala ala alilmi, na aliendea ilmu, iqibala, uendeaji, dhaman, wa mtu mwenye kiu cha maji. Wa akabba, na alikiinamia, ala kitabillah, juu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, yahfadhu kalimatihi, yahfadhu kalimatihi, akihifadhi maneno yake. Wayataamaku fahama ayatihi, na akizama ndani katika kuelewa zile aya za Qur'ani. Walamma raa tijarata, pindi alipoona zile biashara, tunaghisu alaihi ladhata alibada, zinamchafulia kumuharibia yeye juu yake ladha ya ibada. Watufawitu alaihi, na anapitwa yeye, hupitwa yeye majalis alilmi, na vikao vya kutafuta ilmu. Tarakaha, aliacha biashara, ghaira mutaraddidi wala asifi, bila kubabaika wala kusikitika. Naomba hao waje hao wanaopiga kelele waite, waite wote, afu lete fimbo. Wewe mmoja lete fimbo afu wale waje. Nimeshawaambia nikiwa darasani sitaki wanyanyue sauti zao huko. Wafanye haraka hapo waje sasa hivi. Wako wapi hapo? Wajinga wapo. Mimi nikiwa darasani nimesema nini? Sitaki nini? Haya. Kule sitaki kelele zenu, tunaenda huko. Haya, haya, haya. Pita hapo. Ha? Alafu wewe umeleta fimbo gani hizi? Fimbo, eh. Huyo ameleta fimbo za ajabu ajabu huyu. Ha? Jamani hamjui kama niko darasani sasa hivi. Seni mkapige kelele kule. Toka hapo. Vichwa vibovu. Waqad sa'alahu fi dhalika sa'ilun, alimuuliza katika hilo muulizaji, kwa nini umeacha biashara zako bwana?
Faajaba, akamwambia laqad kuntu tajira, mimi nilikuwa ni mfanyabiashara kabla ahdi bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kabla ya huu muda wa kuwa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma aslamtu, pindi nimeposilimu sasa, aradtu, nilitaka an ajmaa, nikusanye baina tijarati wal ibada, yani baina ya biashara na kufanya ibada, ndio nafanya biashara nafanya ibada. Falam yastaqim li, lakini haikuninyokea mambo mimi, ma aradtu, kwa yale niliyokuwa nakusudia. Fataraktu tijarata, niliacha biashara, wa aqbaltu ala alibada, na nikaelekea kwenye ibada. Walladhi nafsu bi Abi Dardai biyadihi, namwapia yule ambaye nafsi ya Abi Dardai iko katika ufalme wake. Ma uhibbu an yakuna li alyawma, mimi sipendi leo mimi niwe hanutun, nina duka ala babi almasjidi, karibu na mlango wa msikiti, alafu fala tafutuni salatun, swala zisinipite, maal jamaa, pamoja swala za jamaa, thumma abiu wa ashtarikisha, niwe nauza na kununua, fa arbahu, niwe napata faida, kila yaumin, kila siku, 300 dinari, 300 dinari. Thumma nadhara ila sailihi wa qala, kisha akamtizama yule muulizaji wake akasema, inni la aqulu, mimi sisemi, inna Allah azza wa jalla harrama albay'a, kwamba Mwenyezi Mungu amekataza biashara, walakini, lakini mimi uhibbu, napenda, an akuna, niwe min alladhina la tulhihim tijaratun wala bay'u an dhikrillah. Yani leo yeye hayuko tayari hata awe na biashara kwenye mlango wa nini, yawe anaduka kwenye mlango wa msikiti, swala zote zina anazisali anazidiriki, ila anauza na kupata faida. Hapa yeye anataka hivi sasa kujishughulisha na jambo moja tu la mambo ya ibada na ilmu. Lakini akaweka angalizo, usifikiri kwamba mimi nasema kwamba ni haramu biashara, lakini sitaki niwe katika wale ambao wameshughulishwa na biashara wakaacha kumtaja Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, wa radhiyallahu anhu. Lam yatruk Abu Dardai tijarata fahasab, hakuacha biashara Abu Dardai pekee, wa innama taraka dunya, bila shaka aliacha na dunia, wa a'rada an zinatiha, na akaacha mbali mapambo ya dunia, wa zukhrufiha, na starehe zake, waktafa minha, na akatosheka katika dunia hiyo, biluqmatin khashina, kwa tonge kavu ambalo anakula bila mboga, tuqimu sulbahu, ambayo itanyanyua tu uti wa mgongo aweze kutembea na kufanya shughuli zake, wa thawbin safiqi, na manguo mazito mazito, yasturu jasaduhu, ambayo yatastiri mwili wake. Basi faqad nazala bihi jama'atun fi lailatin shadidati alqarri, alipata kufikiwa na kikundi cha ugeni mmoja katika usiku wenye baridi kali, shadidati alqarri, baridi kali, qasiyati albardi, baridi yenye kuumiza, qasiyati albardi, baridi yenye kuumiza, shadidati alqarri, baridi kali, qasiyati albardi, baridi yenye kuumiza. Sawa. Fa arsala ilaihim ta'ama sakhina, akawatumia wale wageni waliomfikia chakula cha joto, yani chakula chenye moto. Walam yab'ath ilaihim billuhfi, lakini hakuwatumia mabrangeti, hakuwapa mabrangeti, waliwapa tu chakula cha joto kama chai na hivi. Falamma hammu binnaumi, pindi wale wageni walipotaka kulala, jaalu yatashawaruna, wakaanza kushauriana, fi amri luhfi, katika jambo ya mabrangeti ya kujifunika. Faqala wahidu minhum, mmoja katika wao wale wageni akasema, ana adhhabu ilaihi wa ukallimuhu, mimi naenda nimfate huyu bwana Abu Dardai na nimsemeshe, mbona hajatupa mabrangeti baridi sitatua humu mzee. Faqala lahu akhar, mwingine akamwambia da'ahu, mwache bwana. Maana kuna wageni wengine mzee wana macho makavu. Faaba, yule mgeni akasema mimi naenda. Wamadha hata waqafa ala babi hujurati, akaenda yule mgeni mpaka akasimama katika mlango wa chumba chake. Faraahu, akamuona, kad ibtaja, amelala, wa mraatuhu, na mkewe, jalisatu, amekaa, kariba minhu, karibu na Abu Dardai, laisa alaiha wa alaihi, hana ye mkewe wala ye Abu Dardai, illa thawbun khafifun, isipokuwa nguo nyepesi, la yaqi, haikingi, haihifadhi, min harri, joto, wala yasun, wala haihifadhi mtu, min badi, kutana na baridi. Faqala rajulu li Abi Darda, yule mtu akamwambia Abu Darda, ma araka bita, mbona nakuona umekesha au umelala, illa kama nabitu nahnu, kama tunavyolala sisi? Aina mataakum, vyombo vyenu viko ndani, viko wapi humu ndani? Yani mashuka manini, mbona hatuoni? Faqala, akasema lana darun, sisi tunayo nyumba lakini sio hapa, hunaka, huko akhera. Nursilu ilaiha, huwa vitu tukivipata tunahamishia huko, tibaa, kwa mfululizo, kullama nahsulu alai, kila tunapopata vyombo, min matai, miongoni mwa vyombo vya dunia tunapeleka kule. Walau kunna stabaqaina, lau ingekuwa sisi tutabakizwa, fi hadhihi dari shay'an minhu laba'athna bihi ilaykum. Walau kunna stabaqaina, ikiwa sisi tungekuwa tumebakiza, fi hadhihi dari, katika hii dunia, shay'an, chochote, minhu, katika vyombo hivyo, au kama ni mashuka, kama ni vitanda, kama ni makochi, kama ni matv, la ba'athna bihi ilaykum, tungekutumieni, lakini hatuna, ndio maana tumekaa kimya. Sisi hata magodoro tunapeleka akhera, yani ile la kununua shuka ile tukiipata tunaenda kupeleka akhera. Maisha ya watu waliopita. Thumma, kisha akasema, inna fi tariqina, hakika katika njia yetu, alladhi, njia ambayo naslukuhu, tunaoipita, ila tilka dari, kwenda kwenye hiyo nyumba ya uko akhera, akabatun, akabatan, ina vikwazo, kaudan, vizito, almukhifun, aliyo mwepesi, fiha, katika njia hiyo, khairun, ni bora zaidi, min almuthqali, kuliko yule mwenye uzito aliobeba mizigo mizito. Faaradna, tunakusudia sisi. Kwa nini tunapeleka vitu vyetu kabisa akhera? Ili tukipita pale, an natakhaffafa, tuwe wepesi, min athqalina, kutokana na mizigo wetu, laallana, sio hivyo, allana bimaana laallana, huenda sisi najtazahu, najtazu, tutavuka, najtazu, tutavuka katika hiyo njia. Kwa watu walikuwa wameshughulika na akhera tu hawa. Thumma qala lirrajuli, kisha akasema kumwambia yule bwana, afahimta, mzee umeelewa? Faqala, yule bwana akasema naam, fahimtu mzee, nimeelewa. Wajuzita khaira, ulipe khairi. Kama ndo hali ndio hii, kama ni uchamungu ni hivi sidhani kama tutatoboa. Wa fi khilafati al-Faruqi, na katika ukhalifa wa Sayyidina Umar ridwanullahi alayhi, arada min Abi Dardai, alitaka kwa Abi Dardai an yaliya lahu amala, ampe kazi ya kuwa ni msimamizi mtawala labda katika nchi fulani, fi Sham, katika Sham huko. Faaba, akakataa, akasema sitaki. Fa asarra alayhi, lakini alimng'ang'aniza Saidna Umar. Faqala Abu Dardai, Abu Dardai akasema hivi, mimi sitaki mambo ya uongozi. Idha radita minni, utaporidhia kutoka kwangu, an adhhaba ilaihim, niende kwa watu huko, lakini sio kwa uongozi, kwa ajili liuallimahum kitaba rabbihim, kwa ajili ya kwenda kuwafundisha Qur'an, wa sunnata nabiyihim, na hadithi za mtume wao, wa usalli bihim, na niwe na waswalisha tu, dhahabtu, mimi nitaenda, lakini mambo ya uongozi sitaki, mimi nataka kazi ya ustadhi. Faradhiya minhu Umar bidhalika, Saidna Umar akaridhia katika hilo. Wa madhahu ila Dimishqa, akaenda zake yule paka Dimishki. Falamma balaghaha, pindi alipofika huko, wajada nasa, aliwakuta watu, kad uliu, wamechanganyikiwa, yani wanapenda mno, wamependezeshewa mno, bitarafi, maisha starehe, wanghamasu, na wemezama, fi naimi, katika mambo ya neema neema tu. Fahalahu dhalika, likamduwaza hilo. Wadaa nnasa ila almasjid, akawaita watu msikitini. Fajtamau alayhi, watu wakamkusanyikia. Fawaqafa fihim, akasimama ndani yao. Waqala, akasema, ya ahla Dimishqa antumul ikhwanu fi din, nyie ni ndugu katika dini. Waljiranu fi dari, na ni majirani zangu katika nchi. Wal ansaru ala aladai, na ni wasaidizi katika maadui. Ya ahla Dimishqa, malladhi, ni jambo gani ambalo yamnaukum, linakuzueni, min mawaddati, kuto kunipenda mimi, wal istijabati linasihati, na kuto kuitikia nasaha zangu. Wa ana, na mimi, la abtaghi minkum shay'a, sitafuti kwenu ninyi chochote. Fanasihati, nasaha zangu, lakum, kwenu nyinyi, Fanasihati, nasaha zangu, lakum, ninakupeni nyie, wa muunati, na gharama za matumizi ya maisha yangu, ala ghairikum, zinatolewa na wengine wasiokuwa nyie. Shida nini? Mali ara ulamaakum yadhhabuna, mimi mbona naona wanachuoni wenu wanakufa. Wanachuoni kila siku wanakufa. Kama hivi sasa tunapata taarifa kila wakati wanachuoni wanaondoka tu. Yaani hapa karibuni hapa wamefulizwa wanachuoni wengi wanakufa kufa hapa karibuni katika nchi yetu. Mola warahamu na wajalie makaburi yao kuwa ni mapana, imejaa nuru kwa kazi walizofanya katika Uislamu. Sasa ndio hii tulionayo, wanachuoni wanakwenda, vijana hawataki kusoma, wanataka lakini utawala, wanataka ukubwa, wanataka ushehe, wanataka hivi, kutoa fatwa na kusoma hatutaki. Haya ni matatizo makubwa. Wajuhalakum, na wale wajinga wenu, la yataalamuna, hawajifunzi. Ndio haya tulionayo. Anakuwa yeye hataki kusoma, lakini anakuambia kwenye mambo ya dini ujidanganyi bwana. Wa arakum, na nakuoneni, qad aqbaltum, mnayaendea mambo, ala ma takaffala lakum bihi llah, katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amechukua dhamana kwenu nyinyi kwamba atakupeni. Yani mnaendea labda kutafuta riziki kwa nguvu sana, hali kwamba Mungu ameshachukua dhamana. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Wataraktum ma umirtum bihi, na mnaacha yale mlioamrishiwa kwayo. Mali arakum tajmauna ma la taakulun, mimi vipi na kuoneni mnakusanya vitu ambavyo hamtovila. Watabnuna, mnajenga majumba, ma la taskunun, hamwezi kuyaishi milele. Watuamiluna ma la tablughun, mna matumaini ya muda mrefu ambayo hamtoyafikia. Laqad jamaatil aqwamu, hakika watu walikusanya, allati qablakum, ambao waliokuwa kabla yenu, wa ammalat, na walikuwa na matumaini makubwa. Fama huwa illa qalilun, lakini haikuwa kwao isipokuwa ni muda mchache. Hatta asbaha jamuhum bura, mpaka ikawa vyote walivyovikusanya kwa mjumla wao vimeangamia, vimebaki kombo, hamna kitu. Wa amaluhum ghurura, na matumaini yao yote ilikuwa ni uongo. Wa buyutuhum qubura, na majumba yao yamebakia kuwa ni makaburi. Hadhihi Adi, mtizameni Adi, huyu hapa Adi ya ahla Dimishka. Qad malaat al-ardha malan wa walada, aliijaza ardhi hii mali na watoto. Sasa mimi nakuulizeni, faman yashtari minni tarika, ni nani atanunulia mimi katika vitu vilivyoachwa na marehemu wao wakina Adi? Alyauma, leo hii, bidirhamaini, walau kwa dirham mbili tu ataniletea hicho kitu. Kiko wapi? Hakuna. Faja'ala an-nasu yabkuna, wakaanza watu kulia, hata sumia, mpaka ikasikiwa nashijuhum, sauti zao zile za juu za kwikwi, min khariji almasjidi, nje ya msikiti. Wa mundhu dhalika alyaumi, tokea siku hiyo, tafika Abu Dardai, akaanza Abu Dardai ya ummu majalisa nasi, anafata vikao vya watu fi Dimishka, katika mji huo wa Dimishki, anafanya kazi ya tablighi sasa. Wayatufu biaswaqihim, anazunguka kwenye masoko yao. Fayujibu saila, anawajibu wenye kuuliza. Wayuallimu ljahila, anawajulisha kuwafunza wale wajinga. Wayunabbihu lghafila, anawazindua walioghafilika. Mughtaniman, akiwa ni mwenye kupatia faida, kulla fursatin, kila fursa, mustafida min kulli munasaba, ambayo anafidika nayo katika kila munasaba, yani kutoa faida hapa, aachi fursa. Faha huwa, ye huyo Abu Dardai, dha yamurru bijamaa, anapita kwenye kikosi, kikundi, kad tajamharu, kikosi hicho kimejikusanya, ala rajulin, juu ya mtu, wajalu yadhribunahu, wakawa wanampiga, wayashtumunahu, na wanamtukana. Faaqbala alaihim, Abu Dardai akawaendea wale watu waliokusanyika pale, waqala ma alkhabar, jamani kuna habari gani hapa? Qalu, wakasema rajulun, ni mtu, waqa fi dhanbin kabir, ameingia kwenye dhambi kubwa, kazini huyu. Qala, akasema araaitum, mnasemaje? Naomba mniambie.
mnaonaje lau waqa fi bi'ri, huyu bwana angekuwa amedumbukia kisimani. Afalam takunu tastakhrijunahu minhu, je, msingekuwa ni watu wa kumtoa kwenye kisima hicho? Qalu bala, kusema tuwezi kumwacha afe bwana, tungemtoa. Sema qala, basi la tasubbuhu, msimtukane, wala tadribuhu, wala msimpige, wa innama idhuhu, bila shaka mnatakiwa mumpe mawaidha, wabasiruhu, na mumuoneshe jambo la haki liko wapi. Wahamdullah alladhi afakum, na mumshukuru Mwenyezi Mungu nyinyi kakuepusheni minalwuqui fi dhambihi, kuto kuingia katika dhambi aliyoingia yeye huyu. Sisi leo mtu akikosea unafanyaje? Unamdhalilisha kwenye mitandao, si ndio hivyo? Utamtukana huko, unamtukana, unamtukana kwenye mitandao, tena unaenda kuwatukana mashehe waliofanya kazi kubwa na kazi zao zimeonekana na wameacha athari katika ulimwengu huu wa kiilmu. Unaenda kumtukana kwa sababu tayari una kundi la watu wengi wanakusapoti huko, wanakupa sifa likichwa basi limejaa, unafikiri puto, basi unafikiri kwamba ndio kheri. Hapana. Qalu, wakasema afala tubighidhuhu, kwa hiyo tusimchukie. Qala, akasema innama ubghidhu fi'lahu, nyie chukieni kitendo chake. Fa idha tarakahu fahuwa akhi. Afala tubighidhuhu, je wewe humchukii? Ndio alivyosema. Qala, akasema innama ubghidhu fi'lahu, mimi bila shaka nachukia kitendo chake. Fa idha tarakahu, atapokiacha, fahuwa akhi, yeye ni ndugu yangu. Fa akhadha rajulu yantahibu, yule bwana, fa akhadha rajulu, akaanza yule mtu alikuwa ameingia kwenye zina, yantahibu, analia kwa sauti ya juu, wa yu'linu taubatahu, na anatangaza toba yake. Wa hadha shabun, huyu hapa kijana, yuqbilu ala Abi Dardai, anaenda kwa Abi Dardai, wa yaqul, anasema kijana yule, ausini ya sahiba rasulillah, niusie ewe sahaba wa mtume wa Mwenyezi Mungu. Fayaqulu lahu, Abu Dardai anamwambia yule kijana, ya bunayya, e kijitoto changu, dhkurillaha, mkumbuke Mwenyezi Mungu, fi sarai, wakati una raha na furaha, yadhkuruka, atakukumbuka Allah, fi dharrai, wakati una majekejeke na misukosuko na maradhi na mabalaa. Ya bunayya, ewe mwanangu, kuna alima, kuwa msomi, au mutaallima, au mwenye kujisomesha, mwenye kutafuta ilmu, au mustamia, au mwenye kusikiliza ilmu. Wala takuni rabia fatahalaka, usiwe katika kundi la nne utaangamia. Ya bunayya, ewe kijana changu, liyakunil masjidu baitaka, msikiti iwe ndo nyumba yako. Fa inni sami'tu rasulallah, mimi nimemsikia mtume wa Allah yakula, anasema almasajidu, misikiti, baitu kulli taqiyin, ni nyumba ya kila mchao Allah, kila mcha Mungu. Waqad dhamina Allahu, amechukua dhamana Mwenyezi Mungu azza wa jalla, liman kanat almasajidu, kwa yule ambaye itakuwa misikiti, buyutahum, ndio nyumba zao, rauha, kumpa furaha, warahmata, na kumpa rahma, waljawaza, na kumvusha, ala sirati, katika njia, ila ridwanillahi, kwenda katika radhi zake Allah azza wa jalla. Wa haulai jamaatu min ashubani, hawa hapa vijana, mkusanyiko wa vijana, jalasu, wamekaa ala tariki, katika njia. Abu Dardai akapita akakuta vijana jalasu ala tariki yatahaddathuna, wanazungumza kama vile vijiwe vile vya kwenye njia. Wayanzuruna ila almarina, wakitizama wapitaji. Hii ni hali ya hatari sana toka zamani. Fayuqbilu alaihim, Abu Dardai akawaendea, wayaqulu, akasema ya baniya, enyi watoto wangu, saumatu rajuli almuslimi baituhu. Saumatu yani saumaa ni kijijumba, yani kichumba, kama nyumbani kwako una nyumba lakini una chumba chako cha kufanyia ibada, sawa sawa, kama vile musalla ndio inaitwa sauma. Ndio anasema ya bunayya, saumatu rajulu, sehemu ya kufanyia ibada mtu almuslimi muislam, baituhu, ni nyumbani kwake. Yakufu fihi, atazuia Kutokana na sehemu yake hiyo ya nyumbani kwake ya ibada, atazuia nini? Atazuia nafsahu, nafsi yake, wa basarahu, na macho yake. Kama unataka kukaa kijiweni, tumepewa maelekezo, tengeneza chumba chako alafu kaa mle unaleta dhikri. Sasa nyumba za Waislamu zimejaa vyoo, hazijachaa. Yani unaenda kwenye nyumba ya Muislamu unataka kuswali, unaswalia kwenye makochi shekhe, hakuna sehemu ya kuswali, lakini kila chumba kina choo, kila chumba kina choo, lakini alisahau tu kuweka chumba cha ibada. Hem, tazama balaa iliyopo katika dunia, wapi inaenda. Nyumba kubwa kweli, anafikiwa na wageni pale, anataka kuswali, hamna pa kuswalia, mtu anaenda kuswalia store. Ha? Hali mbaya sana. Mola wazindue Waislamu, wakijenga nyumba zao wajenge na chumba maalum cha ibada. Tuko pamoja? Muislamu katika nyumba yake aweke chumba cha ibada na chumba maalum. Inaweza kutokea msiba, mahala atawekwa mait, mahala pa kumoshea mait. Ndio nyumba ya Muislamu anatakiwa iwe hivyo, awe tayari amejiandaa na mambo ya kiakhera. Lakini tutajenga vyoo sana kwenye nyumba, sawa bwana? Ha? Anasema wa iyyakum, jiepusheni waljulusa, na kukaa fil aswaqi, katika masoko, fa innahu yulhi, kwani kukaa huko kunapoteza muda, wa yulghi, na kunapelekea maneno yasiokuwa na faida. Mtu mnasema sema maneno ya hovyo tu, sasa mnapata madhambi. Wa fi athnai iqamati Abi Dardai bidimishqa, katika muda wa kukaa Abi Dardai pale Dimishqa, ba'atha ilaihi waliha Muawiya, alimtumia ujumbe wali wake Muawiya ibn Abi Sufyan, yakhtubu ibnatahu, akimchumbia mwanae Darda. Darda alikuwa ni mtoto wa kike. Libnihi Yazida, kwa mwanae Yazida. Yani Muawiya alikuwa na mtoto wake anaitwa Yazid, sawa, si ndio khalifa? Sawa bwana. Ehe, Dardai ndo Abi Dardai ndo mtoto wake Dardai, mtoto wa kike. Faaba, jamaa akakataa ayuzawija halahu, kumuozeshea mwanae. Wa ataha, lakini Abu Dardai akampa mwanae lishabin, katika kijana min ammati almuslimina, katika Waislamu wa kawaida tu, radhi ya dina, walioridhia dini yake, wa khuluqahu, na tabia yake. Wewe unaweza kuja mfalme hapa anasema bwana, nataka mtoto wangu nataka amuoe binti yako, alafu useme ah, sitaki bwana, alafu yule binti uende kumuozesha mtu tu wa kawaida mitaani. Kwanza huyo binti mwenyewe atakukubalia, si ndio? Na ubaba unakufa siku hiyo. Kwa hao watoto wa kike tuliona hivi sasa, hela mbele kuliko maslahi ya dini. Si kwa kilala na njaa tu kidogo, aliataka babako na huyo mamake mwenyewe anasaidiana naye. Mama yake anasaidiana na mwanae. Alikuja mtoto wa mfalme hapa. Wenyewe waangalii dini. Sisi tumeambiwa idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawiju. Mambo mawili tu, dini na tabia. Ama mambo ya maisha anayajua Mwenyezi Mungu. Wa in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi. Anasema tuko wapi? Fasara dhalika fi nasi, likaenea hilo kwa watu. Wajalu yakuluna, wakawa watu mitaani wanasema kama walivyo watu waonaga dogo. Khataba Yazidu, amemchumbia Yazidu ibn Muawiya, mtoto wa Muawiya, binti Abi Dardai, binti wa mtoto wa Abi Dardai. Faradahu abuha, baba yake amemtolea nje. Wazawajaha lirajuli, lakini binti yake huyo amemwozesha mtu min ammati almuslimina, katika watu tu wa kawaida. Yani watu wa huwa wanashobokea mambo, unafikiri ule ni mwanawe. Mwene mtoto, yani baba ndio mwene mtoto wake, kaishaamua. Nyie huko pilipili ya shamba iko shamba, wewe huko mjini inawawashia nini? Si ndio Waswahili wanasema pilipili ya shamba wewe huko mjini inakuwashia mtoto sio wako, mwene mtoto yeye ndio kaishaamua sitaki. Fasalahu sailu, akamuuliza muulizaji, an sababi dhalika, sababu ya hilo, kwani umeamua kufanya hivyo? Faqala, akasema innama taharratu fima sanatuhu salaha amri Darda, mimi niliangalia na kuchunguza katika kile ambacho fima sanatuhu, katika kile ninachokifanya, salaha chenye maslahi amri Dardai, na jambo la huyu mtoto wangu Dardai katika jambo la dini.
Faqala, akasema wa kaifa, na ni vipi? Faqala, akasema ma dhannukum bidardai, dhana, mnasemaje dhana yenu kwa Dardai? Idha qama baina yadaiha alabidu, wangesimama baina mbele yake watumwa, yakhdumunaha, wakawa wanamtumikia, wawajadat nafsaha, na akaikuta nafsi yake fi kusuri, iko katika majumba makubwa, yakhtafu alalaha wal albasar, yani maana yake ni kwamba ananeemeka, macho yanatizama tu zile lulu na maisha mazuri mazuri ya mle ndani ya kazi yake hivyo, yani ndio alichokuwa nakikusudia. Aina yusbihu dinuha yaumaidhin, dini yake itakuwa wapi? Almuhimu alikuwa anaangalia kwamba hawa matajiri mara nyingi ndani hamna ibada. Umeshasikia vizuri? Ni matajiri wachache ndani kuna Uislamu, matajiri wengi ndani kuna ushenzi ushenzi, yani familia haijui mambo ya Mungu kwa sababu wana hela, wana kila kitu, wana makampuni nani. Ukimwambia fanya ibada, Mungu atakupa riziki, yeye riziki anayo. Yeye anajua riziki ni ile hela makampuni alionayo, kumbe riziki ina milango mingi na namna nyingi sana. Alafu sisi riziki tunaitaka zaidi ni kupata radhi ya Mungu katika maisha haya, upate radhi ya Mungu na mtume ili uende salama katika safari yako ya akhera. Umeshasikia uzuri? Sasa Bidadai alitizama maslahi ya mwanake, akasema huyu atakuwa hakuna dini huyu huko anapokwenda. Wa fi khilali wujudi Abi Dardai fi biladi Sham, na katika muda wa uwepo wa Abi Dardai katika mji wa Sham, kadima alaihim amirul mu'minina Umar ibn Khattab, alifikiwa na amirul mu'minina Umar ibn Khattab mutafaqida ahwalaha, mwenye akikagua hali za watu wale kule. Kama kawaida tunaona kiongozi anatakiwa na kawaida kuwatembelea watu wake, sawa bwana, so ushe wa kukaa misikitini tu mjini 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 mjini. Fazara sahibahu Abadardai, akamtembelea jamaa yake Abadardai fi manzilihi, nyumbani kwake, laila usiku. Fadafa albaba, akagonga mlango. Faidha huwa bighairi ghalaq, mlango wenyewe kumbe hujafungwa, alipogonga ukafunguka jumla. Fadakhala fi baiti muslim, akaingia kwenye nyumba akakuta ni enekiza, la dhaua fi, hakuna hata mwangaza wa mshumaa. Falamma samia Abu Dardai hissahu qama ilayhi, pindi aliposikia Abu Dardai yani ishara yake akasimama. Warahaba bihi, na akamkaribisha, wa ajlasahu, na akamkalisha, wana kaa hapo. Wa akhadha rajulani, wakawa watu wawili yatafawadhani, wanaendesha mazungumzo ya pamoja. Al ahadith yatafawadhani al ahaditha, wakizungumza mazungumzo ya matukio mbalimbali. Wadhalamu yahjubu kulla minhuma, na kiza limemfunika kila mmoja katika wale. Tizama, yani hata kibatali na maana yule bwana alikuwa hana. Ana ainai sahibi, kila mmoja hamuoni macho ya mwenzie. Allahu akbar. Fajassa Umar wisada Abi Dardai, akatafuta mto wa Abu Dardai, yani wisada, akawa anaushikashika hivi. Faidha huwa ghafla, akaona ni bardhaatun, yani ni kitambaa tu kama kigumu kigumu tu hivi, kitambaa fulani fulani. Wajassa firashahu, akaangalia akakagua akagusagusa kitanda chake kigodoro chake. Faidha huwa hasa, akakuta ni vimawe mawe ndio vimepangwa, yani tumawe twa kokoto kokoto zile ndo kitanda. Wajassa ditharahu, akakagua shuka. Faidha huwa kisaun raqiq, akakuta ni kitambaa chepesi. La yafalu shay'a fi bardi, akifanyi chochote kwenye baridi, Dimishka ya Damascus. Faqala lahu, akamwambia rahimakallah, Mungu akurehemu. Alam wasi alaik, hivi mimi sijakupa nani, yani sijakufanyia maisha bora, yani kukupa nafasi ili ukae vizuri. Alam ab'ath ilaika, mimi sikukutumia labda pesa na nini. Faqala lahu Abu Dardai, Abu Dardai akasema atadhkuru ya Umar, tizama hivi unakumbuka Umar hadithi hadathnahu Rasulullah, aliyotusimulia Mtume. Qala, akasema wama huwa, ni ipi hiyo? Qala alam yaqul, hivi akusema liyakun balaghun ahadikum min ad-dunya kazadi rakibi. Je, hivi Mtume hajawahi kusema liyakun balaghu, iwe kitu cha kumfikisha ahadikum, mmoja wenu, min ad-dunya, kutoka duniani kwenda akhera, kazadi rakibi, iwe ni kama vile chakula cha njiani cha msafiri. Yani iwe kitu cha kumfikisha mmoja wenu duniani. Tunaona mtu anapokwenda Dar es Salaam, mfano unaenda Dar es Salaam, unaenda labda Kigoma, au unaenda sijui wapi hivi, utachukua kila kitu? Si unachukua kitu kidogo tu, chakula njiani tu basi. Sasa ndio sisi tuko duniani, sisi hapa tunapita, sisi tutabeba vitu vingi vya kiasi gani bwana? Ina maana kauli yake ni kama ile, sisi tunaangalia akhera. Sawa bana. Tuko pamoja bwana. Qala famadha fa'alna ba'dahu ya Umar, sisi tutafanya nini baada yake Umar, baada ya hapo? Fabaka Umar wa baka Abu Dardai, akalia Umar na Abu Dardai akalia. Wamazala yatajawabani, hawakuacha kuendelea kupokezana bilbukai, kwa kilio, hata twala alaihima subhi, mpaka asubuhi ikawachomoza. Dhalla Abu Dardai fi Dimishka, aliendelea kukaa Abu Dardai fi Mishki, yaidhu ahlaha, akiwapa mawaidha watu wake, wayudhakiruhum, na kuwakumbusha, wayuallimuhum alkitaba walhikma, akiwafundisha kitabu na hikma, hata atahu alyaqin, mpaka alipofikiwa na kifo. Falamma marida maradha almauti, pindi alipoumwa maradhi ya kupelekea kufa, dakhala alayhi ashabuhu, waliingia kwake jamaa zake, faqalu, wakasema, ma tashtaki, unashtakia maumivu gani? Qala dhunubi, ni madhambi yangu ndo naumwa. Qalu wa ma tashtahi, unatamani nini? Qala afwa rabbi, msamaha wa Mola wangu. Thumma qala liman haulahu, kisha akasema kuambia walio pembezoni mwake, laqinuni, nilaqinieni la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah. Fama zala yuraddiduha, akuacha kuendelea kuitajataja hiyo la ilaha illa Allah hatta faraka alhaya, paka akamaliza uhai wake, akaachana na dunia. Walamma lahika Abu Dardai bijiwari rabbihi, pindi alipofariki Abu Dardai kwenda kutana na Mola wake, raa Aufu ibn Malik al-Ashja'i, aliota ndoto huyu Aufu bin Malik Ashja'i, fima yarahu naim, katika yale anayoyaona mwenye kulala, marjan akhbaran fasiha al-arjai warifa, yani bostani la kijani pana pande zake, warifa al-afyai, miti yake yenye kimvuli ni mirefu, fihi qubbatun adhima, ndani ya ile bostani kuna kuba kubwa, min adami, la ngozi, haulaha, pembezoni mwake, ghanamun, kuna kondoo, rabidatun, ameukape karibu pale pembeni, pembeni, lam tara lainu mithlaha qatun, jicho alijapata kuona uzuri wake kabisa. Faqala, yule bwana Aufu bin Malik Ashja'i akasema, liman hadha, ni ya nani hii? Hii yani garden na hichi kitu cha nani? Faqila lahu li Abdurrahman ibn Auf, hii ni garden, sehemu ambayo ya Abdurrahman ibn Auf. Fatala alayhi Abdurrahman min alquba, akamtokeza Abdurrahman katika kuba. Waqala lahu, akamwambia, ya ibn Malik, ewe ibn Malik, mtoto wa Malik, wewe Auf bin Malik wewe, hadha ma atana Allah azza wa jalla bilqur'ani, haya ndio Mungu ameutupa sisi kwa wale waliokuwa wakitumikia Qur'an. Walau ashrafta, lau ungeliona au ukachungulia, ala hadhihi thania, katika lango hili, la raaita, ungeliona, ma lam tara ainuka, katika mambo ambayo jicho lako hajapata po kuona, wasamita, na ungesikia, ma lam tasma uthnuka, mambo ambayo hayakusikia jisikio lako, wawajadta, na ungekuta, ma lam yakhturu ala qalbika, mambo ambayo hayajakupita hata katika moyo wako. Faqala, akasema faqala Ibn Malik, akasema Ibn Malik, waliman dhalika kullahu ya Aba Muhammad, hivyo vyote umevyotajia hivyo ni vya nani? Hata kama sijaviona, ameandaliwa nani? Faqala, akasema adahu Allahu azza wa jalla, amemwandalia Mwenyezi Mungu mtukufu, li Abi Dardai, Abu Dardai, liannahu, kwa kweye, kana yadfau anhu dunya birahataini, alikuwa akiisukuma kuikataa dunia kwa vitanga vya vitumbo vya mikono yake miwili, wa sadri, na moyo wake.